Taifa letu mpaka siku ya leo tumefikia kuwa ni siku ya wafanyakazi duniani. Nafahamu kwa dhati kwamba wiki chache zilizopita tumehitimisha sherehe za Muungano. Tumie nafasi hii pia kuwashukuru sana viongozi wetu wakuu wa nchi kwa kuendelea kudumisha muungano wetu ambao umekuwa na manufaa makubwa pengine kuliko hata hasara. Niwashukuru sana watumishi wote kwa kuendelea kuwa na moyo mzuri, moyo wa kazi, heshima, nidhamu, bidii, kujituma, na pengine wengi mmeonyesha uhodari mkubwa wa kulibeba taifa letu la Tanzania ili liendelee kuwa na maendeleo safi katika sekta tunazofanyia kazi. Hongereni sana na jipigieni makofi kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Lakini pia nitumie fursa hii kueleza pia machache kadiri ya risala iliyosomwa. Risala imekuwa na mambo mengi, mambo mazuri, mambo yenye tija, lakini kabla sijaeleza kidogo kuhusu risala, nieleze yafuatayo kwenu watumishi na kwangu kama mtumishi pia na mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wafanyakazi wote ambao mmekuja hapa, nadhani mnafahamu vizuri historia ya taifa letu. Tangu Mheshimiwa Rais alipoingia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miaka yake mitatu mpaka hapa alipokwishafikia katika ufanyaji kazi wake. Jambo la kwanza la muhimu ambalo pia naamini TUCTA pamoja na vyama vyote vya wafanyakazi mnafahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kufanya maboresho kadhaa kwa sekta ya umma na kwa watumishi, hasa katika masuala ya mishahara, madaraja na mambo mengine yanayohusiana hayo. Pamoja na kufanya haya, bado siku kama ya leo ya Mei Mosi, wafanyakazi wengi huwa tunategemea tupata angalau kauli ambayo inawezekana ikachochea mioyo ya kazi kutoka kwa mwajiri wetu namba moja, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mantiki hiyo, mimi kama mtumishi tu, leo sherehe hizi kitaifa zinafanyikia kule Arusha ambako viongozi wetu wakuu wameshiriki na kwa pamoja watatupatia kauli zenye heri kwa wafanyakazi wote nchini Tanzania. Nasi kama watumishi wa mkoa wa Dar es Salaam tutaendelea pia kufuata maelekezo, maagizo na miongozo yao watakayoitoa pale Arusha kwa siku ya leo. Kauli mbiu ya mwaka huu 2024 inasema nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Ni kweli kwamba mshahara unapopanda unachochea hali ya kazi, na ni kweli mshahara unapopanda unaboresha pia mafao ya baadaye, na ni kweli kwamba mshahara unapopanda inakuwa kama kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Ndugu wafanyakazi, baada ya kusema haya, naomba nijielekeze kwenye majibu kidogo sana ya kile ambacho mmekileta kwenye risala yenu. Moja, mmezungumzia mambo ya kodi kuwa ni kubwa, pengine ingeshuka kutoka 9% kwenda 3%. Mmezungumzia kuhusiana na kikokotoo. Hiki kikokotoo tangu kimeanza hadi sasa ni kama imekuwa kama ugonjwa fulani. Kila mtumishi kimsikia anasema kikokotoo. Nilikuwa namuuliza dokta hapa kwamba mtumishi wa miaka aliyebakisha miaka 25 kustaafu, je, kikokotoo kwake bado ni mwiba? Dokta akasema bado ni mwiba. Lakini kuhusiana na kikokotoo, Mheshimiwa Rais alitoa majawabu wakati alipohudhuria sherehe za Wizara ya Mambo ya Ndani pale Police Mess kwamba kwa kuwa kikokotoo imekuwa ni kama kelele kubwa kwa watumishi wengi, sasa amekwisha waelekeza maafisa wote katika serikali yake kufanya maboresho ili kuhakikisha watumishi hawa wanaondokana na karaha hii ya kikokotoo ambayo imekuwa ikipigiwa makelele mara kwa mara. Na hata kikao ambacho kimefanyika kati ya viongozi waandamizi na wenzetu wa TUCTA bado yametoka maelekezo ya kuendelea kufanya maboresho makubwa ili watumishi wasiendelee tena na malalamiko, na ikiwezekana waendelee kutumikia taifa lao kwa heri na kwa shangwe bila kuwa na vilio vya kikokotoo. Kuhusiana na kodi, mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alifanya pia maboresho, lakini bado tena yamekuja maombi ya kushusha tena kutoka 9% kwenda angalau 3%. Haya Naamini kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni msikivu kwa watumishi wa taifa lake. Kama kuna kitu ambacho kitaibua majonzi na machozi kwa watumishi, nina imani kwamba atafanyia kazi ili mambo yote yaweze kwenda vizuri sawa sawa kabisa na kile ambacho kinaitwa maslahi bora kwa watumishi wetu, ili kazi iweze kufanyika vizuri. Lakini na mambo mengine yote, migogoro ya watumishi pamoja na changamoto zingine kama za afya ya usalama mahali pa kazi, yote haya yatafanyiwa kazi ili mtumishi aweze kupona vizuri katika eneo lake la kazi. Jambo lingine la muhimu ni waajiri wote katika sekta zote binafsi kuhakikisha kwamba mnatekeleza majukumu yenu ili watumishi wasiibue malalamiko katika maeneo ya kazi. Lakini zaidi pia wenzetu wa OSHA kuhakikisha pia wanafanya ukaguzi mara kwa mara ili kumnusuru pia mfanyakazi wa hali ya chini na manyanyaso katika maeneo ya kazi. Lakini zaidi pia wenzetu wa NSSF na wao kuhakikisha wanazibana pia taasisi hizi binafsi ili kuhakikisha mtumishi anayefanya kazi basi maslahi yake yanapelekwa moja kwa moja ili siku ya kustaafu basi aweze kupata haki yake kadiri ambavyo anastahili. Pia naagiza waajiri wote kuwapa fursa wafanyakazi na hasa kuwaruhusu kutumia haki yao ya kujiunga na vyama vya wafanyakazi na kufanya mikutano ya vyama vyao mara kwa mara. Ndugu zangu watumishi ambao mmefika hapa, napoendelea na hotuba yangu katika mkoa wa Dar es Salaam, nafahamu kuwa mvua nyingi sana zimenyesha na ambazo zimeathiri miundombinu ya barabara pamoja na miundombinu mingine. Leo tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba pamoja na kwamba ni sherehe za wafanyakazi, lakini tuhakikishe kwamba miundombinu yote ya barabara na vitu vingine vyote vinarudishwa mahali pake. Tathmini ya awali iliyofanyika kwa haraka haraka kurudisha miundombinu nchi nzima inahitaji si chini ya bilioni 600 ili angalau na barabara pamoja na miundombinu mingine iweze kurudi mahali pake. Kwa ndugu zangu watumishi, tunapoangalia pia uwezekano wa serikali kuongeza mishahara na kuboresha mambo kama hayo maeneo ya kazi, pia tujue kwamba kuna majanga makubwa ambayo yamesababishwa na mvua nyingi ambayo pia yanamhusu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na fedha za walipa kodi kuweza pia kurudisha ama kuuisha mifumo hii ili kuweza kuconnect Watanzania na huduma zote za usafirishaji. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, nihitimishe hotuba yangu tena kwa kuwatakieni kila la heri wafanyakazi wote, na tukaendelee kuwa watendaji wema katika maeneo yetu ya kazi, lakini zaidi pia tukaendelee kujituma na kujitambua zaidi kwamba maisha yetu yanawezekana kwa hali iliyopo sasa, na hata yakiboreshwa yanawezekana, na tukafanya kazi pia kwa hali mpya nzuri zaidi, na pengine hata kwa spidi ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaikusudia kwenu wafanyakazi.
Hivyo basi, wafanyakazi tunaomba kupatiwa kikokotoo rafiki cha mifuko ya hifadhi ya jamii kwa wafanyakazi wote. Aidha, utakumbuka kuwa kundi la viongozi ikiwemo waheshimiwa wabunge wanajiandalia mafao mazuri wakati wa utumishi wao, lakini linapokuja swala la mafao kwa wafanyakazi linakuwa kizungumkuti. Ni vema wafanyakazi wakaangaliwa. Ni vema sasa wafanyakazi wakaangaliwa kwa jicho la kipekee, maana machungu yameandama kila uchwao. Hali hii ikiendelea, ni wazi kuwa wataalamu wataacha utaalamu wao na kukimbilia katika nafasi za kisiasa ili aweze kupata mafao bora badala ya kumaliza muda wao wa uongozi. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya wajifanyie tathmini juu ya suala la vitita mbalimbali vya matibabu. Ndugu mgeni rasmi, kumetokea taharuki kwa wafanyakazi kusumbuliwa kutokana na mabadiliko ya vifurushi vya bima ya afya kupunguzwa. Kimsingi tunaishukuru serikali na tunaikubali nia njema ya serikali ya kupunguza vifurushi vya bima ya afya. Mabadiliko haya yamekuwa na usumbufu mkubwa kwa watumishi, kwani tunavyojua kuwa bado idadi ya hospitali zetu za serikali hazitoshelezi kutokana na huduma hii ya matibabu, na watumishi hao wakienda kutibiwa wanachukua muda mrefu sana kukaa kwenye foleni, hali inayopelekea usumbufu mkubwa pia kwa wananchi. Itakumbukwa kuwa watumishi ndio wanaotoa huduma kwa wananchi. Mfuko huu umekuwa ukigubikwa na masuala mbalimbali ambayo yanaleta kero kwa wafanyakazi. Ni vyema mfuko huu ukajifanyia tathmini na kujifunza kwa nchi za wenzetu namna bora ya kuendesha mfuko huu, kwani ulinzi na usalama wa afya za wafanyakazi Na Watanzania kwa mjumla ni msingi wa maendeleo. Hivyo afya za watu zisichezewe wala kuharibiwa.